Jiuliza kwamba ikiwa nilikuwa siendi kanisani, ngoja nianze kwenda. Mwingine akasema ikiwa nilikuwa na kwazo, ngoja nilimalize ili kwamba tuwe pamoja kwa umoja, ili kwamba Roho Mtakatifu asije akaniache. Na walishikamana pamoja kwa umoja, na hapo Roho Mtakatifu alipokuja akaona kwamba hao watu kweli wako pamoja, akashuka. Biblia inasema kwamba wakasema kwa lugha mbalimbali. Lakini ya pili ni ile Matendo 1:4, hatutasoma. Inasema kwamba waliwaambia kwamba nendeni Yerusalemu mkangoje huko. Bwana tusaidie. Roho Mtakatifu atakapokuja awakute wapi? Yerusalemu. Na walifanya nini? Walienda, walitii neno la Mungu. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kitakusaidia kwamba umpokee huu Roho Mtakatifu ni kule kutii neno la Mungu ambalo Mungu alikuambia. Mungu atusaidie. Kuna watu wengi wana mambo, kuna watu wengi wana ahadi ambazo waliziweka na Mungu. Kuna watu wengi wana makubaliano na Mungu. Kuna siku moja ulipatwa magonjwa ukasema, Bwana, nikipona mimi nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Lakini angalia, una mwezi hauingii kanisa, haujatii neno la Mungu. Kumbuka makubaliano yako na Mungu hayawezi kukusaidia kwamba upate Roho Mtakatifu. Kuna wengine walipanga kwamba Bwana, nikifanikiwa hivi nitakuwa hivi, nitafanya hivi kanisani, lakini hawakufanya lile neno. Makubaliano yake na Mungu hajaenda vizuri na neno la Mungu, hajatii neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba tuwasaidie mayatima na wajane, na hiyo ndio ibada nzuri. Lakini unapomwona mjane, unapomwona yatima, wewe ndo wa kwanza kumsengenya, wewe ndo wa kwanza kumpiga hata mguu, wewe ndo wa kwanza kutema hata mate chini. Unaona kwamba ni kinyago kimoja hivi, lakini maandiko yanakuambia kwamba huyo ukifanya hivi, yaani ukifanya tu msaada kwa yule, hiyo ni ibada nzuri kuliko hata hii ambayo wewe unakuja kila siku. Lakini unapomwona hufanyi hivyo, bado hujatii neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba waliambiwa waende wangoje.